Nimesikia siku hizi unaweza kukutana na mtu ana smartphone na ana kiswaswadu na kitochi, na inaelezwa huko mtaani kwetu Kaliua kwamba ukiwa na
Kiswaswadu ana kitochi chake
Kitochi ndo.
kiswaswadu hapo uko salama, hakuna mtu anaweza kukutrack, hawezi kufuatilia akasikiliza story.
hapo uko salama.
Ukweli ukoje kwenye hili?
Hapana, kitochi ndo sehemu rahisi sana kwa sababu
Eh?
Yeah.
ujumbe unaotoka kwenye kiswaswadu kwenda kwa SMS tunaita plain text. Yaani SMS zile zinazotumwa za kawaida ni plain text, ni ujumbe ulio wazi, ulio uchi, ambao ni sawa na kuchukua karatasi ukaandika Adela tukutane pale, au brother emu mchane huo mwamba, alafu iko hivyo hivyo nampitisha yeye, alafu nampa dada kwamba mfikishie mwamba.
Ndio.
Kwa hiyo katikati
Watu wanaona.
Ndio kiswaswadu hicho.
wasomaji ni wengi, ndio kiswaswadu. WhatsApp ni kwamba kidogo ndio kama nilivyosema, inakuwa iko na pini, wachunguliaji wanaweza kuangalia huu mwandiko utakuwa ni wa fulani, kimsingi anaweza akajua au akapatia, alafu akafunga.
Kuna mahusiano nilikuwa nayaanzisha kupitia kiswaswadu, sitaki tena.
Hayo sio mahusiano.
Na
Hayo sio mahusiano.
watu wengi
Kumbe niko public.
Yeah, watu wanaamini viswaswadu.
na wachepukaji wengi wana viswaswadu
Yeah.
Una kiswaswadu chako unakiacha kwenye
wanavificha.
Mtu haijulikani kabisa kama una
gari.
Labda niwarahisishie, kama una kiswaswadu unatembea nacho na unatembea na smartphone.
kiswaswadu.
Smartphone yako ikiwa tracked na mtu yeyote yule, inakuwa tracked kwa kutumia kiswaswadu ulicho nacho, kwa sababu ndo shimo la tewa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.